Ndio wale ambao vijana jitu zima kabisa, alafu bado liko kwa baba yake. Bako wanazimana na wembe na baba. Baba, umemaliza kunyoa? Sasa nipe na mimi zinawasha. Jitu zima kabisa liko hapo nyumbani kwa baba yake, lina miaka 20 na kitu, linalala humo, wameligawia chumba, liko hapo jitu zima. Unamwambia, kwa nini hata umeshindwa kupanga chumba chako? Unajua pale kwa dingi vyumba vipo tu. Sasa hiyo itakuwa kupoteza nani? Unatakiwa uanze kujitegemea. Jitu zima. Ndio maana niliwaambia nyie wote mliofika umri wa kuoa hamuwazi, tutaanza kuita mmoja mmoja ofisini, uje ulieleze kanisa una matatizo gani. Umri umeenda, mindevu kama beberu, alafu huwazi kuoa, huwazi kujitegemea. Tutakuita ofisini umwambie bishop kwamba baba, mimi na matatizo, ili tuone namna gani tukusaidie. Hawa mabinti mnataka wafie saruni? Mnataka hawa mabinti wafie saruni kweli? Wamesuka mlima Kilimanjaro hamuwaoni, wakashusha mlima Meru hamuwaoni, wakasuka mlima Mbeya kule Tukuyurungwe hamuwaoni, wakaweka mawigi ya Kichina mpaka ukatamani kumwambia hihi, ukagundua kumbe ni Msukuma, bado hamuwaoni. Wameteseka, wameshona tusiketi tufupi na turefu, wamevaa tule twakubana. Nyie mtaua mabinti hawa, munawatesa. Kwa nature ya Kiafrika, binti hawezi kutongoza kijana, lakini kifalsafa na saikolojia mabinti wanatongoza. Halafu vijana bado hamuelewi, hamujiongezi. Wewe uoni binti anasalimia wengine, mwidi ule mola do, akifika kwako mola do. Sasa wewe unafikiri anashuka kwenda wapi? Anashuka kwenda wapi? Kwa nini wengine aliwasalimia amesimama, kwako mola do? Yaani huwezi kujiongeza kwamba anatuma message kwamba mi tayari. Amen. Haleluya. Muwe mnajiongeza. Wewe mmejipanga na vijana wenzako. Wengine anawasalimia tu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anafika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa nini sana? Uwe unajiongeza. Amen. Umri unaenda, bado unasema tu najipanga, najipanga, mchungaji, najipanga. Unaenda mpaka miaka 40. Sasa ukioa mna miaka 40, mnapata watoto mna 42 3. Watoto wanataka kwenda shule, walimu wanakuuliza. Wanasema baba yake ameenda wapi? Umemleta mjukuu? Sasa hapana, ni mtoto wangu ndio first born. Eh? Yaani watoto baada ya kulelewa na baba, wanalelewa na babu. Katoto kana miaka 7 unanyoa mvi. Jamani. Hey. Muko hapa. Unajua wale ambao wameoa wanaona kama anapoteza muda. Mchungaji anaongea vitu gani? Wewe ulioa, nyamaza. Nyamaza, uko na familia. Nishughulike na vijana hawa. Maana wengine mpaka tu watandike kofi ndio wanazinduka. Nataka mpasa kuoa. Sasa mtu mzima kabisa unakaa kwa wazazi wako, alafu tena wengine bahati mbaya yuko pale nyumbani kwa wazazi wake, Hasaidii chochote. Hajawahi kuleta mboga, hajawahi kuleta nini, hajawahi kulipa umeme, hajawahi kulipia maji, hajawahi kusaidia chochote. Yuko tu hapo ndani, mama, chakula, mama, umepika nini, mama. Hujawahi kuleta mboga, hujawahi. Yaani mshukuru tu bishop yuko hapa. Yaani bishop asingekuwepo, mimi ningewaambia tu kabisa, ningewaambia ukweli. Lakini sasa naogopa naweza kusema alafu baba akasema hii ndio mwisho wako wa kufundisha hapa. Yaani asingekuwepo hapa, mimi ningesema kabisa kwamba kijana mtu mzima unayekaa kwa wazazi wako, huleti mboga, huleti chochote, husaidii kulipa umeme, upo tu hapo unakaa. Yaani bishop asingekuwepo ningesema wewe ni mfugo kama mifugo mingine iliyoko pale nyumbani. Kama baba yako amefuga nguruwe, na we ni nguruwe wa pili. Kama amefuga mbwa, na we ni mbwa wa tatu. Kama amefuga paka, na we ni paka wa tatu. Maana wote mnategemea kulelewa na huyo baba. Tofauti ni kwamba mifugo mingine ina miguu minne, wewe una miwili. Sasa haya ndo nasemaje wakati bishop yupo? Kwa hiyo haya sisemi. Sisemi baba, sisemi kwa sababu nitajiharibia. Unaanzaje kuwasema Wakristo wa mtu kwamba ni mifugo? Unaanzaje Wakristo wa mtu? Kwa hilo naliacha kwa usalama wa kualikwa mwakani, kwa usalama wa mwaka kesho, hilo sitalisema. Ni bahati yenu vijana, mmepona. Vinginevyo ningekwambia wewe ni mfugo. Ningesema wewe ni mifugo kama mifugo mingine alionayo baba yako pale, na wewe unamtegemea yeye. Tena wengine mpaka nauli ya kuja kwenye semina, baba, mama, naenda kwa Mgogo. Kwa hiyo ya boda boda. Kwa hiyo kapewa 2000 kwenda na kurudi. Na mimi nasema asante kwa kutafuta nauli. Ulikuja ukutane na hii sasa, hii kitu hii sasa. Ukutane nayo. Ndio. Uko pale nyumbani kweli, lakini onyesha faida ya uwepo wako. Mama kute wakati mwingine nyama. Hey, pika nyama. Hakute wakati mwingine umeleta ndizi, matikiti, sijui vima machungwa, sijui vile. Sasa hivi umekuwa ni selfish, hatukitaka kula matunda unakula huku barabarani. Nikatie hilo hapa, nikatie hilo hapa, nikatie hilo hapa, nikatie na hii nani tikiti, hizo ndizi, na nini, unapeleka tumbo nyumbani. Wakati unajua nyumbani kuna wadogo zako ambao wangetamani wamuone kaka amewaletea ndizi, amewaletea machungwa, amewaletea nini, amefanya hiki. Ndio nyie ambao hata mkioa bado unakuwa selfish. Hujawahi kumwona mtu ameoa anaenda kuchoma nyama kibanda cha 5 kutoka nyumbani kwake? Anamwambia mchoma nyama nichomee nusu. Mchoma nyama anakurushia kijembe, kwani mama hayupo? Ai, amepika mboga za majani, yani mimi hayapandi, yani mimi cabbage mimi haipandi. Yani ndio maana Paulo alisema, si Paulo, Petro alisema mwanaume lazima uwe na akili. Hivi mwenye kubadilisha maharage kuwa nyama ni nani? Hiyo uliokata huko kwenye vibanda umiza huko kwenye vibanda nyama choma, hiyo uliokata, hiyo pesa ungeenda bucha ukanunua nyama, si ungekula na watoto wako? Lakini wengine tabia hizi alizianza akiwa bachela. Alikuwa anachoma tu nyama peke yake, anakula hivi peke yake, ameoa anasahau, bado anakula peke yake. Wanaume, mara ya mwisho kwenda kuchoma nyama na mke wako unakumbuka?
Kuna watu wanasema kwenda kuchoma nyama, sema tu hata kuongozana, hata kutoka pamoja. Yaani ukiwaona wako pamoja kuna msiba.